Bye. Samahani binti, wewe si unatoka katika kijiji cha Mpunguzi
Ndiyo,
na unatoka katika ukoo wa Mfuruki,
ndiyo,
na mama yako si ndo anaitwa Mtukaneni Mwakifula?
ndiyo. Lakini mbona una maswali mengi? Umenitoa pale, umenileta huku, alafu mbona unaonekana kama unanijua kiundani zaidi kuliko ninavyojijua mimi? We ni nani na unataka nini kutoka kwangu?
Nimekutoa pale kwa yule jamaa kwa sababu nilihitaji kuongea na wewe kwa kina na nilihitaji kujua mengi sana kutoka kwako. Sasa unaweza ukaniambia ni kitu gani ambacho kimekutoa kijijini kwenu na kuja hapa mjini kufanya huu ujinga ambao unaofanya?
Hichi unachokiona ndo kilichonileta hapa mjini. Nimekuja kutafuta maisha.
Na vipi kuhusu mama yako binti Mtukaneni Mwakifula? Anafahamu juu ya hiki ambacho unakifanya sasa hivi mjini?
Ndiyo, anajua kwamba nipo mjini. Nimekuja kufanya mapenzi ya biashara ili nipate hela niweze kumtunza mama yangu.
Na vipi kuhusu baba yako, unamfahamu?
Hapana, babangu simjui na hata sitaki kumfahamu kwa sababu amemfanya mama yangu amepitia magumu. Alimtelekeza mama yangu nikiwa mdogo, na ndiyo sababu iliyonifanya nije hapa mjini, nije kufanya mapenzi ya biashara ili niweze kumtunza mama yangu. Kwa hiyo usiniambie chochote kuhusu baba yangu, hayahusiani na maisha yangu wala maisha ya mama yangu.
Sawa. Na vipi, uko tayari kukutana na baba yako? Na hapa Dar es Salaam umefikia wapi na unakaa kwa nani?
Siwezi kukwambia ninapoishi kwa sababu wewe umekataa kuniambia majina yako, sehemu unapokaa hujaniambia, afu unaniuliza mimi.
Ni kweli nimekuuliza maswali mengi nikiwa na maana, lakini natamani sana unieleze ni wapi ambapo nakaa, angalau nipate kupafahamu.
Kwa heri.
Habari yako dada?
Salama.
Za wewe?
Safi.
Samahani dada yangu, kama vile nimekutana na wewe umevaa nguo za shule, sijui ni wewe nimekufananisha.
Ndo mimi.
Samahani dada yangu, mimi ni mgeni katika mitaa hii, nilikuwa namtafuta mtu anaitwa Mshua, sijui unamfahamu?
Wewe mshua wa nini?
Yaani dada yangu, huko nilikotoka nina magumu, nina mazito. Baba mwenye nyumba yangu kanipa masaa 24 niweze kulipa kodi, na mimi nimeambiwa nikikutana na Mshua nikifanya naye mapenzi kidogo tu ananipa pesa. Kwa nilikuwa naomba kama unamfahamu niambie.
Kwa hiyo uko tayari kutoa mwili wako kwa ajili ya pesa ya kodi?
Yaani dada yangu, kwa hapa nilipofikia, kwa magumu niliyokuwa nayo, yaani niko tayari nitoe kila kitu kwenye mwili wangu ili nipate pesa.
Sasa wewe mshua namzungumzia wewe ni malaya mbwa, huu mtaa huu wote huu. Kishamaliza wasichana wote mpaka mishangazi kishapita nayo. Sijui unanielewa? Na pili, huyo mshua ana maradhi, maradhi kibao. Ana kaswende na kisonono mpaka ukimwi anao. Sasa unataka nini kwa huyo mshua? Akuharibie maisha yako?
Dada, mimi sijali maradhi yake, awe ana ukimwi awe ana kaswende, mimi sijali, ili mradi tu mimi nipate pesa. Kwa kama unamfahamu, naomba unisaidie kunielekeza.
Yaani nakuonea huruma. Maana huyo mtu ambaye unamwendea mshua atakuharibu wewe, atakufirigisa wewe mbele na nyuma. Matundu yote katika mwili wako atapita. Ataharibu maisha yako kama nilivyokuambia awali. Ana magonjwa kibao, achana naye. Pesa ya kodi tu itoe thamani yako na utu wako kweli?
Kwani dada yangu, usichokielewa ni kipi? Mi nimeshakwambia niko tayari kwa chochote kile. We kama unaweza, naomba unielekeze.
Bye.
Hivi wewe uko sawa kweli?
Yes. Niko sawa. Vipi, mbona uko hapa?
Huyu binti alitoka hapa unamjua vizuri?
Hapana, simfahamu vizuri. Labda kama wewe unamfahamu vizuri, nipe wasifu wake.
Huyu binti ni mgonjwa wa ukimwi. Ana maradhi mengine kibao tu.
Sawa. Nadhani maradhi ni kitu cha kawaida sana. Unamzungumzia yule binti kuwa ana ukimwi? My dear, ukimwi mbona maradhi ya kawaida tu kwa sasa. Na ndio maana huoni kama kuna mwemko kama ilivyokuwa zamani, watu wanaunadinadi, watu wanauzungumzia sana. Huu ni ugonjwa wa kawaida kwa sasa. Maradhi makuu kwa sasa Tanzania ni UTI, na ndiyo maradhi yanayofanywa promotion na maradhi mengine madogo madogo. Unazungumzia ukimwi? Maana yake ukimwi hauna nguvu. Kushinai. Sasa unamlalamikia yule kwamba ana ukimwi? Kawaida. Kama yeye ana ukimwi kilo 1, basi na mimi nitakuwa na ukimwi kilo 2. Kuna kingine unachotaka kusema?
Mwanaume mpuuzi wewe. Huna maana yote, mjinga wewe. Unakaa unajisifu na jinadi. Eti akiwa nao kilo 1 na mimi nao kilo 2. Upo serious kweli wewe? Hivi mtu aliye sawa na akili zake timamu anaweza kaa ongea vitu kama hivyo? Unaviongea wewe?
Bila kundi la wapumbavu hakuwezi kupatikana mjanja. Yawezekana kwa sasa mimi ni mjinga na ni mpumbavu, lakini katika makundi ya wajinga ndipo anapopatikana mjanja, na katika makundi ya wapumbavu ndipo anapopatikana mwelevu na mjanja. Nataka nikwambie kitu usichokielewa my dear. Takwimu inasema hivi, 89% Tanzania wengi sisi tuna maradhi. Narudia, takwimu zinasema 89% Tanzania sisi wote tuna maradhi. Maradhi gani? Wapimishe watu katika hospitali. Kwa hiyo kila mtu atakuwa na ugonjwa wake, sio ukimwi, no. Usinielewe vibaya. Labda nikuulize mtoto mzuri, ulikuwa unasemaje? Yule mwanamke amenitumikisha vya kutosha, hivyo nimechoka.
Ha? Mshenzi wewe, mwanaume fezuli wewe, barazuli, mjalana uliolaaniwa na wazazi wako wewe. Wewe mzima kweli wewe? Mwanaume gani ambaye utosheki wewe, utosheki, hata upo nini utosheki? Eh? Kwa nini lakini? Hivi? Utaacha lini wa ujinga wako? Umalaya utaacha lini? Eh? Utosheki wewe? Eh? Wewe kila mwanamke unamparamia. Kwa nini lakini ubadiliki? Eh?
Kama itatokea kambale kutoka kwenye maji ya baridi akawekwa maji ya chumvi akaishi, mabadiliko hayo makubwa sana na mimi atakayonisaidia kutoka katika uhalisia au kwenda kwenye uhalisia mwingine. Ngumu. Ngumu. Kambale ama samaki yoyote wa maji baridi hawezi kuishi maji ya chumvi.
Acha umalaya. Umalaya hauna mwisho, utakufa hivyo hivyo wewe.
Nilishakufa. Bibi, nilishakufa mimi. Mnachelewa tu kunizika. Hii. Nizikeni. Kwa nini mnaniacha? Baby, I love you. Love you baby.
Bibi, toka. Niache tafadhali.
Kumlazi sana kijana wangu. Nimemtoa yule binti pale kwa sababu nilihitaji kuongea naye kwa marefu na mapana. Lakini pia nataka nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Siku zote mapenzi hayawezi kubadili tabia ya mtu. Isipokuwa tabia ya mtu inaweza ikayabadili mapenzi. Mfano, yule binti wewe unampenda na una mapenzi ya kweli kwake, lakini tabia yake inaweza ikasababisha mapenzi yako yakabadilika, ukawa na hisia za utofauti sana kwake, kulingana na mtazamo wa tabia ambayo ataendelea kuionyesha mbele ya macho yako. Inaweza ikaondoa kabisa hisia za kupenda. Hisia Zinaposhindwa kuielewa tabia, hutokea chuki, na chuki huenda kuzaa mfarakano, na mfarakano husababisha utengano. Ndio kitu pekee ambacho kilikuwa kinaenda kuzalishwa pale. Lakini kitu kimoja ambacho watu hakijui, sisi ni kama majarada tu ya vitabu. Watu wengi huwa wanasoma juu, ni wachache sana ambao wanafungua na kusoma juu ya kile ambacho kimeandikwa. Na hiyo ndo tabia tulionayo wanadamu. Hakuna mtu ambaye anaweza akajua juu ya kile ambacho unaweza ukawa unakipitia kuhusu binti, lakini pia wewe huwezi ukajua ni kitu gani ambacho anacho yule binti alichokibeba kwenye moyo wake. Na hiyo ndo siri ambayo Mungu ameiweka kwenye vifua, na akajalia kila mmoja kuwa na moyo wake, akiamini kwamba kila mmoja anaweza kuhimili na kuyabeba yaliyo ya kwake pasina mtu mwingine kujua, isipokuwa tu mpaka pale mtu atakapoamua kuyaweka wazi. Hata wewe hapo, hakuna mtu ambaye anaweza kujua ni kiwango gani cha hisia ambacho umekibeba cha mapenzi juu ya yule binti, isipokuwa tu ukiamua kushare na watu na kuwatangazia juu ya hisia ulizonazo kuhusu yule binti. Lakini kwa bahati mbaya unampenda binti ambaye hujui yeye mwenyewe amebeba nini kwenye moyo wake. Unaweza ukamshangaa kwa tabia yake, lakini kumbe kifua chake kina mengi ambayo wewe huyajui. Na laiti kama Mungu angekupa nafasi ya kufungua moyo wake na kuuona, yawezekana ungemwonea huruma ama ingekutoa machozi. Lakini kingine, nitoe shukrani zangu za dhati juu yako wewe kumpenda yule binti, na nikuombe usipunguze upendo wako juu yake. Mpende sana na mzuie asiwe mwovu.
Mimi niweze kusema nimekuelewa sana brother. Lakini pia na mimi nikuombe samahani. Kama utojali ningeomba nikuulize. Je, naweza kukuuliza?
Ya, unaweza ukauliza.
Nilijiuliza maswali pindi ulipopita pale na kumchukua mwanamke yule na kuondoka naye. Sikupata majibu. Lakini imekuwa vyema tumeonana. Nataka kujua, ulimjulia pale yule mwanamke ama ulimjua kabla? Hilo ndo swali langu kwako.
Hapana, simfahamu. Nimeanza kumwonea pale. Lakini jambo kubwa na la msingi, zingatia haya ambayo nimekwambia.
Sawa brother. Mimi nakuahidi nitampenda.
Sawa.
Hebu niambie ukweli, yule jamaa ni nani? Maana nimeona watu wamekuja, amekushika mkono, ameondoka na wewe. Alafu hakuna ambacho mimi naelewa kuhusu hilo.
Kiukweli yule mbaba simjui. Alivyonitoa pale tulienda kuzungumza tu.
Hivi unahisi kufanya umalaya unaweza ukapata faida kwenye maisha yako?
Nimekwambia simjui. Na ametumia muda wake mwingi kuniuliza maswala ya kuhusu familia yangu. Yeye inaonekana ananijua kiundani zaidi.
Mbona uliondoka kirahisi baada ya yeye kukuchukua? Tena kuonekana mtu ambaye unakataa. Ulikubali tena uliondoka kwa hiari yako. Na sikuona kwamba unapiga kelele kwa kuache. Sasa unaniambiaje mnaenda kuongea mazungumzo ya kawaida?
Jamani mpenzi wangu, nimekwambia simjui. Alivyonitoa pale, alinipeleka sehemu na kuanza kuzungumzia familia yangu na kijiji nilipotoka. Anaonekana yani ananijua kiundani zaidi.
Hata mimi nilikutana naye. Akajaribu kunidadisi baadhi ya vitu, hususan kuhusu wewe. Lakini kikubwa amesisitiza kuwa nikupende. Sasa nikuulize mpenzi wangu, ulikuja kufanya nini hapa mjini? Na familia yako iko wapi?
Mjini nimekuja kutafuta maisha na wazazi wangu hapo kijijini.
Sawa. Kama ipo kijijini, na ni nani anayejua kama uko mjini?
Mama yangu anajua.
Mwanangu, mimi kuhusu kwenda mjini roho yangu nyeupe. Yaani naibariki safari yako, uende salama na ufike salama.
Sawa mama, nimekuelewa na nashukuru kwa kuniruhusu kwa kwenda mjini.
Ila mwanangu, umeniambia unaenda mjini, unaenda kufanya kazi. Lakini unaenda kufanya kazi gani?
Mama, mimi kazi yoyote itakayopita mbele yangu mimi nitafanya.
ili mradi nipate pesa ya kukidhi mahitaji yangu na ya kwako.
Kwa kuwa umeniambia huna kazi maalum ambayo unaenda kufanya, mimi nilikuwa naona ungeenda kufanya kazi za ndani, kwa sababu unaweza ukampata bosi akakupenda, akakuthamini kama mtoto wake, na pia akakulipa mshahara mzuri tu.
Mimi sitaki nitoke huku kwa kukalia naenda kufanya kazi fulani. Hapana. Mimi nitaenda kazi yoyote itakayopita mbele yangu, mimi nitafanya. Kwa sababu inaweza ikatokea nimekosa hiyo kazi ulioniambia. Na ndio maana nimekwambia naenda mjini, nitafanya kazi yoyote itakayojitokeza mbele yangu.
Sawa, lakini kuhusu baba yako
Hapo hapo. Sitaki kujua swala la baba. Sawa?
Sawa, nimekuelewa mpenzi wangu. Lakini nikushauri kitu. Hebu acha kufanya umalaya, kwa sababu familia yako najua imekuja kutafuta maisha, na hapa mjini kuna kazi nyingi sana za kufanya. Achana na hiyo. Maureen! Maureen!
Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko. Jamani, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba anayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa. Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba na yeye anacheka, kumbe anamdangia
Baba mwenye nyumba naye, baba mwenye nyumba naye, baba mwenye nyumba naye
kumbe anamdangia huyo mpangaji mpya Jamani, mpangaji, Huyo mpangaji mpya Jamani, mpangaji, Huyo
ana vituko. Ona sasa anavyofanya. ana vituko. Ona sasa anavyofanya.